Karibu sana mtazamaji wa Famara TV hapa YouTube kuzungumza mambo mbalimbali kuhusiana na michezo, habari mbalimbali ambazo zinatokea kila siku itwapo leo, unakuwa wa kwanza kuzipata. Na kwa mara ya kwanza kama unaungana na sisi, bonyeza alama ya subscribe hapo, hiyo nyekundu, bonyeza tena mara ya pili kwa ajili ya kupata notification, ili tunapoweka chochote ndani ya YouTube unakuwa wa kwanza kukipata. Na pia kama ni mwanafamilia, sio vibaya kuweka alama ya like hapo, lakini pia unaweza kusupport channel hii kwa kushare video zetu pamoja na kudrop comment yako hapo. Leo tutaka tuzungumzie kuhusiana na mchezo unaofuata ile saa 1 baina ya timu ya Yanga wakicheza na timu ya Azam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakumbuka ni timu ambazo ni mahasimu, wanasema ni Dar es Salaam Derby. Zinapokutana mara nyingi zinakuwa kuna vitu vya ziada vinaonekana, ubunifu wa hapa na pale kwa timu zote mbili, lakini pia tunaona jinsi ambavyo vikosi vinavyokuwa vimeandaliwa na makocha ili kuweza kuleta ladha halisi ya Dar es Salaam Derby. Na kwenda kuzungumzia hili nimemwalika mmoja kati ya wachambuzi nguli ambao wanazungumzia michezo kila itwapo leo. Na kwenda kuzungumzia mchezo wa leo baina ya Yanga na timu ya Azam ambao unachezwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja wa Lupaso mida ya saa 1 jioni. Niko na mchambuzi wa habari za michezo ambaye anafanya vizuri katika vipindi mbalimbali vya michezo na amekuwa akitangaza sio tu michezo na hata taarifa mbalimbali. Anaitwa Ernest Danya, muite Cambiaso kwa jina maarufu, maana kwa wale ambao mmecheza mpira mnajua Cambiaso alikuwa ni mtu wa namna gani. Niko naye hapa kwenda kuzungumzia mchezo wa leo baina ya Yanga na timu ya Azam. Cambiaso, kwanza habari za saizi?
Bana kwema, Esteban Cambiaso.
Esteban Cambiaso huyo Mwargentina mmoja.
Kumbusha umeona nywele zako zilivyo fupi hivi, naye alikuwa anapiga dongo hivi.
Alikuwa anakaa alikaa kama katikati bana na mguu wa kushoto.
Akikaa katikati hapo. Shughuli inakuwa sio ya kawaida.
Ilikuwa ni ilikuwa ni bara. Bana, leo kuna mchezo baina ya Yanga na Azam saa 1 jioni, ni Dar es Salaam Derby.
Yeah.
Binafsi unauonaje mchezo huu?
Binafsi ni mechi nzuri. Mechi nzuri ukizungumzia miongoni mwa mechi zile kubwa tatu za Tanzania, kiachilia mbali Simba na Yanga, unapata mechi ya Yanga na Azam ama Simba na Azam. Kwa Tanzania tunazungumzia mechi tatu kubwa, Azam pia anakuwa anaingia pale. Kwa leo tunaipata mojawapo kati ya zile mechi tatu kubwa za Tanzania ambazo tunazungumzia hapa, tunazungumzia kuhusiana na mchezo wa Yanga pamoja na Azam. Ni mzunguko wa tatu. Yanga ametoka kushinda mechi zake mbili away, zilikuwa very tough matches, lakini akafanikiwa kupata matokeo ya ushindi. Nafikiri ni kwa sababu ya ubora ambao amekuwa nao since last season. Lakini Azam umeona ametoka kupata alama 4 kwenye mechi mbili kwenye uwanja wake wa Chamazi, ana alama 4. Hajaanza vibaya though kwa walifukuza mwalimu hivi karibuni, nafikiri ni kwa kutoridhishwa na performance wise ya kikosi. Ni tofauti na matarajio ambayo nafikiri walikuwa nayo. Hata wapenzi wengi wa soka nafikiri walikuwa wanataka kuona pengine Azam inawaka pale pale kuanza tu kwa ligi, kitu ambacho kwenye football sidhani kama ni sawa. Wewe pia umekaa kwenye football unaelewa, lazima pia mwalimu kidogo at least umpe muda. Umpe muda aweze kujipanga, aweze kujua wachezaji wake kwa namna kubwa, ili mwisho wa siku hata akiwa na initiate mbinu iwe ni rahisi kwa wachezaji kupokea. Si umeelewa? Wachezaji nao wanahitaji kuweza kumuelewa mwalimu ili mwisho wa siku aweze kutekeleza kile ambacho wanahitaji, wanapaswa kuweza kufanya. So kwa leo nafikiri ni mechi nzuri ya kutizama. Tunataka tuone Yanga kwa sababu wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa. Same kwa Azam pia. Tunataka tuone hiki ni kipimo kwenye mechi kubwa za Afrika, unapata vipimo vya design hii, si umeelewa? Azam ama Yanga. So kwa wao kukutana kwenye mechi ya leo, nafikiri tutegemee makubwa mno in terms of mbinu, lakini pia in terms of ufundi. Hapa ni kwa mchezaji mmoja mmoja nazungumzia, kwa sababu Mwalimu Nabi ni mmoja kati ya walimu bora sana kwenye mbinu. Hiyo imekuwa ni moja kati ya sifa yake.
Yes.
Lakini pia ukizungumzia technically kwa wachezaji pia, hata Yanga na wachezaji wengi tu ambao technically wako vizuri kiufundi, wanaweza wakaamua matokeo.
Sasa.
Umeshaona kwa Mayele ameshafanya sana hiyo kitu. Una watu kama wakina Utu Faisal Salum, kila mmoja anafahamu ubora wake, si umeelewa? Golini wana goalkeeper ambaye ni bora, though kuna taarifa za 50-50 huenda akacheza Djigui ama asicheze kwa sababu ya injury ambayo alikuwa nayo pamoja na Juma Shabani. Hii ni taarifa pia ambayo ilitoka hata jana. Mwalimu Nabi akiwa anazungumza na waandishi walizungumzia. Kwa Azam pia technically nafikiri wachezaji wake wengi tunafahamu walioongezeka. Na wakina Edinho wako pale. Unaona kwa sababu mchezaji kiufundi yuko vizuri. Wakina Na Mbala, moja kati ya midfield ukimtizama tu unaona kabisa kwamba ni midfield mshindani, si umeelewa? Ana mtu kama Sopu technically moja kati ya mawinga bora sana kwenye ligi yetu ya Tanzania sasa hivi, unaweza kumzungumza pia Sopu, mtathibitisha hilo kwenye national team sasa hivi unaona ni regular, amekuwa ameshajichukulia namba. Kwa hiyo ni mechi ambayo inazikutanisha timu zote kimizania, unaweza ukaziweka sawa. Akachokuja kuamua sasa nafikiri kwenye pitch tegemea na mwalimu wa Azam Kali Ongala ambaye sasa ndo ana jukumu nafikiri watasimama kwenye bench pamoja na Nabi. Wanasomaje mchezo namna ambavyo unaendelea, lakini ukipima in terms of mchezaji mmoja mmoja unaweza ukaweka mizania sawa kwa Azam, lakini pia kwa Yanga. Though Yanga pia anaingia kwenye mechi kama favorite zaidi tofauti na Azam kulingana pia na takwimu za Yanga kukutana na Azam msimu uliopita akapata matokeo mbele ya Azam, si umeelewa? Lakini ukiangalia kwenye hii ni mechi yao inakuwa ni ya 29 kwenye ligi kuu.
Yeah.
Azam akishinda 9, Yanga 11 na sare draw 8.
Moja alafu tuona
Kwa hiyo unaweza kuona hata statistics zinambeba Yanga kwa mechi, lakini sifikiri kama Azam watakubali sana kuingia kwenye huo mtego wa statistics za Yanga na kwenda kupoteza mchezo kirahisi, kwa sababu Azam target yao msimu huu ni kuwa mabingwa.
yeah.
Kama unahitaji kuwa mabingwa, unapaswa pia kushinda mechi za kariba hii ya Yanga, mechi za kariba ya Simba, si umeelewa? Hizi zinakupa ile winning mentality nzuri sana hata ukiwa unacheza na mechi za kariba ya kawaida. Kwa hiyo kama anahitaji kweli ubingwa, nafikiri anapaswa kuanza na mechi ya leo kuhakikisha hapotezi alama mbele ya Yanga. Lakini kama Yanga anafanikiwa kupata matokeo, nafikiri inaweza ikawa pia inamtengenezea mazingira mazuri pia kwenda kuchallenge kwenye ubingwa.
Mechi mbili za Azam za mwanzo alikuwepo kocha Abdulmalik Moalin kabla hajaondolewa, amepata pointi 4. Hii ni mechi ya kwanza ambayo Kali Ongala anasimama kama kaimu kocha caretaker ya Azam, ingawa kocha ameshatangazwa toka jana.
Yeah.
Haya mabadiliko uyaone kwamba yanaweza kuathiri Azam kwa njia moja ama nyingine kupata matokeo kwa siku ya leo?
No. Tumetoka kuzungumza Azam wana wachezaji wengi wa kimataifa, kasajili sana, miongoni mwa timu ambazo zimesajili kwa kiwango kikubwa pia ni pamoja na klabu ya Azam. Nafikiri ile tu sifa ya wachezaji wengi wa kimataifa professionals ambao wako Azam, kama wataingia kwenye mtego wa kuona kwamba tulikuwa na mwalimu kaondoka inatushusha, nafikiri itakuwa si sawa. Nafikiri nategemea kuona reaction nzuri kwa wachezaji wengi wa kimataifa wa Azam licha ya kwamba wameondokewa na mwalimu. Kwa yes, mwalimu kaondoka, lakini sisi ni professionals, tumekuja kufanya kazi regardless tuna mwalimu gani huyu ambaye atakuwepo, sisi tutafanya kazi. Inaweza pia ikachangia, sababu inawezekana kuna wachezaji wengine walikuwa wanamuelewa zaidi mwalimu Molin. Kuondoka kwake inawezekana ikawa imewashusha, lakini wanapaswa kujua tayari Molin kaondoka. Mwisho wa siku lazima uipambanie club. Umeelewa? Club ina malengo yake ya kuwa mabingwa. Shida mbali Molin kaondoka isiwe ndo sababu sasa wachezaji kushuka na kuweza kupoteza malengo ya club. Sifikirii hilo kwa sababu naona wachezaji wengi wamemachua wa kikosi cha Azam, na wanasemaga au tunaonaga mara nyingi makiateka hawa walimu wa muda wanakuaga na visimati vyao. Si mara zote, lakini mara nyingi huwa wakiingia kwenye timu waga wanakuaga na ile hali ya ushindani kwa wachezaji huwa inakuwepo, kwa sababu kila mmoja anahitaji kuweza kuthibitisha uwezo aweze kuendelea kuaminika. Kwa hiyo to me nafikiri kuondoka kwa Molin sidhani kama inaweza ikawa sababu kubwa ya Azam kupoteza mchezo, kwa sababu wachezaji wengi ambao tayari wameshamachua, professionals wa kutosha, wanapaswa tu kureact na kuendelea kuifanya Azam kutembea kwenye malengo ambayo wamekuwa nayo hasa ya msimu huu.
Mara nyingi Nabi anaingia na mfumo wa 4-2-3-1 na katikati ya uwanja anaweza akafanya mabadiliko akacheza 4-3-3 kutokana na jinsi ambavyo wachezaji wanavyokwenda na jinsi game ilivyo.
Yeah.
Leo unaona mfumo huo kama Nabi ataanza kuutumia, Azam waje na mfumo gani ambao unaweza kwa compensate ili wasitoke katika utaratibu wa kushindwa na Yanga katikati pamoja na kuruhusa na mashambulizi upande wa lango lao?
Unajua Yanga ukizungumza strength ya kikosi cha Yanga hasa kwa misimu ya hivi karibuni, pia nafikiri imekuwa kwenye eneo lao la midfield. Wamekuwa na watu ambao wanashindana, unaelewa, mtu kama Aucho amekuwa kwenye performance kubwa tu, Fei pia amekuwa kwenye kiwango kikubwa, sasa hivi anaongezeka mtu kama Aziz Ki, si umeelewa? Lazima utegemee mipango mingi pia itakuwa eneo la katikati, though kuna wakati pia wanapita pembeni, kwa sababu wana watu wa kupita pembeni wanaokimbia, wakina Jezimo Loko, sio kina Farid Musa, umeelewa? Hapo ndipo panakuwa pana ubora pembeni na eneo la katikati. Azam Nafikiri wakija na namna ambao wamekuwa wanacheza ya 4-3-3. 4-3-3 nafikiri itakuwa ni option nzuri zaidi to me kwa sababu moja. Unamwona Juma Shaban ni mchezaji ambaye ana ubora sana timu ikiwa inaenda na ni mzuri sana kupandisha mashambulizi. Uliona mfano mzuri ni mechi ya Coast ambao walicheza na Yanga. Coast walitumia ehe, wakati hizi fullback zinakuja juu, ukipiga mpira nyuma ya defenders mara nyingi unakuwa una nafasi nzuri sana ya kupata kitu against Yanga.
Kule Arusha.
Simba walifanya kwenye bao, umeona ilipigwa mpira nyuma ya defenders wa Yanga wakafunga bao. Coast walituonesha pale namna ya kuwafunga Yanga, na bahati nzuri Coast wana mawinga ambao wana skills, wana uwezo wa kukimbia.
Vijana wadogo alafu wana damu ya kuchemka.
Yes, wanaweza kukimbia. So 4-3-3, una Sopu winga moja, una winga nyingine labda hata kama ni Tepsi or whatever, ukaanza labda na Prince Dube eneo la juu, wana uwezo wa kushindana na Yanga.
Tips. Yeah.
Ukiwafanya Yanga fullbacks zao zisije juu, unakuwa kwenye mazingira mazuri sana ya kuweza ku compete nao. Kwa wachezaji watatu wa katikati, I'm sure wana uwezo wa kubattle na Yanga. Yaani kwa sababu ukishatengeneza mazingira ya hizi wings za Yanga hazifanyi kazi, ukaacha mechi watu washindane katikati, naona Azam wanaweza wakaifanya mechi kuwa ngumu pale katikati, kwa sababu wana watu wa kukaba, wana watu ambao wana uwezo wa kushindana vizuri eneo la katikati. Lakini kama wataruhusu Yanga eneo la katikati lifanye kazi na pembeni, inawezekana ikawa ni mbaya zaidi kwa upande wa kikosi cha Azam. So to me Azam 4-3-3 watakuwa favorite zaidi kupata kitu against Yanga.
Yanga mechi 20, 39 amecheza pasipo kupoteza mchezo.
Yeah.
Anaenda kucheza mchezo wa 40 leo saa 1 hiyo. Kuna namna yote anaweza akapoteza ama ataendeleza ile unbeaten ambayo yuko nayo?
Hii ni football. Hii ni football. Na kwenye football chochote kinaweza kikatokea. Inawezekana unbeaten ikaendelea ama akapoteza mchezo. Si umeelewa? Hakuna guarantee kwa sababu kashindwa kufungwa, tunazungumzia mwaka mmoja na miezi 4 sasa hivi. Kwa sababu hajafungwa basi leo pia hatafungwa. Hakuna guarantee kwa sababu mwisho wa siku hata hii unbeaten itaisha tu. Ipo, inawezekana ikawa leo, inawezekana isiwe kesho. Licha ya kwamba lazima pia uwapongeze Yanga. Safari waliotoka ni ndefu sana ya kutokupoteza kwa mwaka mzima na miezi 4. Sio kitu cha kawaida. Nafikiri ndio timu kwa Tanzania ambayo imekwenda umbali mrefu bila kupoteza. Azam waliwahi kufanya ile, ilikuwa ni mechi 38 wakaangusha mbele ya JKT Tanzania. Lakini Yanga kavunja hiyo rekodi ikasogea juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri Azam na wao wanaenda wakiwa na lengo la kuvunja hiyo rekodi. Sababu mechi ya mwisho Yanga kupoteza alipoteza against ya Azam. Kama unakumbuka goli la Prince Dube.
Yeah. Yes.
Baada ya pale Yanga hajafungwa mchezo wowote kwenye ligi kuu. Kwa Azam kama watasitisha hiyo rekodi, nafikiri watakuwa wanaingia pia kwenye rekodi nyingine nzuri kwamba tuliwahi kumfunga mechi ya mwisho na sisi pia ndio tumekuja kutegua mtego wa Yanga kutokufungwa mechi nyingi, licha ya kwamba huwezi kubeza huo umbali mrefu ambao Yanga akatembea. Anapaswa kupongezwa kwa sababu si kitu cha kawaida.
Leo makocha wote wawili Kali Omanga pamoja na Nabi.
Kaliongao.
Nini wakizingatie katika upangaji wa vikosi?
Nafikiri kwa mwalimu tunasemaga ni lazima uweze kumjua mpinzani wako ambao unakwenda kukutana naye, madhaifu, lakini pia strength yake iko wapi, tunaelewa. Kwa hiyo mwalimu Nabi najua ndio maana alienda juzi, umeona Zanzibar, ilikuwa ni kuitizama Azam, umeelewa, wana strength wapi, wanachezaje, ili mwisho wa siku wajue sasa, wakati naandaa mpango wa kuwakabili Azam, naandaa mpango kwa namna ipi, umeelewa. Nafikiri Nabi atakuwa ameshajua yani Azam nguvu yao kubwa sasa iko wapi. Na nategemea kuona hicho kwa sababu ni mmoja kati ya walimu ambao kwa mbinu ni walimu wazuri na wana reaction ya mapema sana. Once kuna tatizo unaona anafanya mabadiliko kwa muda ule ule, si umeelewa? Nafikiri pia hata Kali Ongala ndo nataka kujua anawezaje kuja na mbinu za kumzuia Yanga. Sababu kwa Nabi sina shida sana kwa sababu kaishaiona sana Azam, kaishacheza nao si chini ya mara moja mara mbili na amekuwa akipata matokeo. Kali ndo nafikiri ndo mechi yake ya kwanza ngumu anakutana na Nabi. Kwa itategemea sasa na Kali uwezo wake pia ni upi katika kusoma madhaifu pamoja na ubora wa mpinzani ili sasa aweze kuandaa kikosi na mpango kwa ajili ya kuweza kuwakabili Yanga.
Unawapa nani sasa leo? Shilingi yako iko wapi leo?
Shilingi yangu inasimama katikati kwa sababu ndo tuko mwanzo wa ligi, timu nyingi bado hazijatoka kwenye right track.
Kwa sababu
Umeelewa? Tuko mwanzo wa ligi bado, ukiangalia malengo ya Yanga, ukiangalia malengo ya Azam, sasa hivi unaweza kusema ni 50.
50 wote wana compete kwenye ubingwa. Alama mbili sio alama nyingi. Kama Azam anamfunga Yanga leo tayari anakwenda juu ya Yanga. Kwa hiyo tumii shilingi naisimamisha katikati kwa sababu ndo kwanza tunakwenda raundi ya tatu ya mzunguko wa ligi kuu. Timu nyingi bado ile energy wanayo, umeelewa? Kwa hiyo ni tofauti kama labda mzunguko tungekuwa kwenye raundi ya pili. Tayari umeshaanza kuona maji yanajitenga na mafuta, ungeweza kupredict moja kwa moja kwamba kwa hali ambayo anayo huyu inawezekana asio na nafasi, lakini kwa sasa hivi bado shilingi yangu naisimamisha katikati, sababu Azam wanataka kuprove kwamba msimu huu wamekuja kivingine, wanahitaji kuweza kuwa mabingwa, lakini Yanga pia wanataka kuprove kwamba sisi bado tunasalia kuwa timu bora kwenye nchi ya Tanzania ama ligi kuu ya Tanzania.
Vikosi vyote viwili Yanga na Azam, wachezaji gani hasa watu wawatazame sana katika ubunifu leo?
Azam nafikiri kwa Ndala ana kazi kubwa. Ndala ana kazi kubwa kuhakikisha kwamba movement za mtu kama Aziz Ki hazileti hatari. Umeelewa? Kwa sababu kama unafanikiwa kuwazima Yanga eneo la katikati, waweza wakashinda, lakini mara nyingi sana kama ufuatia hata mechi zao zilizopita watashinda, lakini lazima wajitolee sana. Umeelewa? Kama watafanikiwa kuzima movement za Aziz Ki, watazima movement za Bernard Morrison, kama watapata nafasi ya kuanza, watakuwa kwenye position nzuri. Tumie hawa wachezaji wawili ambao naona ndio tishio kubwa, kwa sababu kama hawa wachezi automatically hata kwa Mayele kunakuwa kuna disturbance ya yeye kupata huduma ya moja kwa moja. Umeelewa? Mayele yuko pale tu, akipata huduma Mayele nafasi moja mbili anakuadhibu. Kwa hiyo lazima wahakikishe Azam wale watu hatari wa Yanga hasa ambao wanapeleka huduma eneo la mwisho wanadhibitiwa kwa namna ambavyo inatakiwa. Bernard pamoja na Aziz Ki, tumie nafikiri sasa hivi ni watu wa kuchungwa kwa Azam. Sopu nafikiri Yanga wanapaswa kumtazama zaidi. Kama Jumaa Shabani atacheza leo pia against Soap, nataka kuona Jumaa Shabani atareact vipi mara baada ya kile ambacho kilimtokea kwenye mechi ya fainali. Hakuwa na mchezo mzuri. Kiukweli ni mechi ya kwanza niliona Jumaa Shabani anatolewa kwa sababu ya performance mbaya, na ilikuwa ni kwa sababu ya mtu kama Soap. Ndala anataka kuona sasa ule ujenero ambao Azam amempa anauonesha pia kwenye mechi kubwa za siku kama leo. Prince Dube, hizi ndo mechi za yeye kuweza kuthibitishia Watanzania kwamba ni moja kati ya matop striker kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Mtazamaji, asante kwa sababu umekuwa na sisi muda wote. Tumezungumza mchezo wa Yanga na Azam leo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 1 kamili za jioni. Nilikuwa na mchambuzi wangu Ernest Danya Mwite Staban Kambiaso, mmoja kati ya wachambuzi ambao wanafanya vizuri sana. Na kama niko mara ya kwanza unaungana na sisi, sio vibaya ukasubscribe pale na ukabonyeza tena mara ya pili kwa ajili ya kuwa unapata notification tunapokuwa tunaweka habari zetu zote, unakuwa wa kwanza kuzipata. Lakini pia unaweza ukalike pale ili kuwapa YouTube nafasi ya kusogeza mzigo wetu huu kwa watu wengi tofauti tofauti. Na zaidi sana tuachie comment yako hapo kuhusiana na kile ambacho tumekizungumza, na zaidi zaidi unaweza ukashare hii video kwa watu, ndugu jamaa na marafiki, ili taarifa zetu ziwafikie watu wote. Asante, tukutane baadaye katika uchambuzi mwingine. Mimi naitwa Fabian Fanuel na hii ni Famara TV.